Katika uwanja wa ndege wa Manchester, afisa mmoja wa polisi amesimamishwa kazi baada ya video kuonyesha akipiga teke na kukanyaga wanaume wawili waliokuwa chini. Video hii ilichochea hasira kubwa na mamia ya watu walikusanyika nje ya kituo cha polisi wakipinga matendo ya polisi, huku maandamano mengine yakipangwa kwa usiku wa leo. Video hiyo ilionyesha afisa akipiga teke kichwa cha mwanaume aliyekuwa chini kabla ya kutoa miguu yake na kukanyaga kichwa cha mwanaume mwingine. Hali hii iliwachochea watu walioona tukio hilo na baadhi walipiga kelele kwa polisi wakisema, "Acha kupiga watu na mnachukuliwa na kamera." Afisa wa polisi wa kike aliwazuia watu waliokuwa wakipiga picha. Polisi wa Greater Manchester wamesema kwamba afisa mmoja ameondolewa kwenye majukumu yake baada ya tukio hilo na kwamba kesi hiyo imepelekwa kwa Ofisi Huru ya Kukuza Tabia za Polisi IOPC kwa uchunguzi wa kina. Akhmed Yakoob, wakili anayewakilisha wanaume wawili walioonekana kwenye video, alisema kuwa anatarajia haki itatolewa na kwamba wanaume hao walielekea hospitalini baada ya kuachiliwa kutoka katika kituo cha polisi. Yakoob alidai kuwa majeraha yao yatawasilishwa katika malalamiko rasmi dhidi ya maafisa wa polisi. Wakili huyo alikiri kwamba video ilionyesha hali mbaya ambapo mwanaume mmoja alikanyagwa kichwani na afisa wa polisi huku wengine wakipigana na polisi. Polisi wa Greater Manchester wamesema kwamba walipokuwa wakijibu ripoti za mashambulizi, maafisa watatu walishambuliwa. Mmoja wao alipata majeraha puani na maafisa wengine walipata majeraha yaliyowapelekea kupata matibabu ya hospitalini. IOPC imeahidi kufanya uchunguzi wa kina na kutoa taarifa za maendeleo wakati uchunguzi unavyoendelea. Wanaelewa kuwa video hiyo imesababisha mshangao na wasiwasi mkubwa. Katika taarifa yake, naibu kamishna msaidizi wa polisi wa Greater Manchester, Wasim Choudhury, alisema kwamba tukio hili linaonyesha matumizi ya nguvu na kwamba uchunguzi utakuwa wa kina na wenye usawa. Jina langu ni Karen Batuda na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.